Hebu jamani, nipeni ushauri. Mimi na mke wangu tumelala usiku kabisa, usiku wa manane, anaamka nasikia kichefuchefu kwa sababu ana mimba.
Wewe zombi, haujui?
Hiyo ni normal. Umeona? Lakini yeye akawa na demand kwamba anahitaji yale makande. Nikamwambia makande sasa hivi usiku? Akasema yeye anahitaji yale makande. Basi nikasema haina shida. Nikaenda nikamalika makande kwenye jiko la gesi. Akasema oh, gesi linampa kichefuchefu zaidi kwa hataki. Akasema okay, basi ngoja nibadilishe nikae jiko la mkaa. Tufanya nini mimi? Basi naye kwenye jiko la mkaa akasema oh, jiko la mkaa mimi harufu yake ile moshi wake sipendi kabisa. Nitajisikia vibaya, naweza nikapoteza mtoto. Nikasema haina shida, basi ngoja nipike kwenye jiko la kawaida. Akasema hapana, sitaki jiko lolote mimi la umeme sitaki, nataka jiko, nataka uweke pasi. Nikaweka pasi juu chini, nikabandika maharage pale. Anataka makande. Haya, kesho asubuhi kitu kimeiva, anakuja kuniambia kwamba oh, thank you baby nini kila kitu. Nikamwambia oh, haina shida. Basi bwana, tukatoka nje. Basi bana, asubuhi ilipofika naamka, nimetoka zangu nje, napiga mswaki, namsikia mke wangu, oh, umeme huu haujakaa wa 35,000 umesha siku moja na majirani wanalalamika. He, basi bana, mke wangu na yeye si kelele anakijua. Oh, mme wangu huyo. Ha, nikasema ha. Akasema mme wangu huyo, yani sijui mbombo zake kapika makande na pasi. Yani mwanaume sijui na kiguu gani. Ai, nikasema ai, si aliniomba jamani nimpikie. Na mimi nikajikuta mwema nikampikia. Akasema ndo tabia zake huyu. Yani hajui matumizi ya pesa. Angalia sasa nyumba yote hii haina umeme, wapangaji watanielewa nini mimi? Nikasema hey, hapa nioe au ndo ni biashara ishe? Nahitaji ushauri guys. Comment, like and subscribe. Thank you.